Kuu ya shule ya sekondari Kisauke, ukija hapa kwanza utapokelewa kwa bashasha na furaha, na walimu wote utajiuliza nimekuja kusoma ama kuleta mtoto wangu aweze kusoma. Lakini pia kama mtoto wako kidogo, swala la kunyamaza nyumbani limekuwa kubwa, lakini swala la kuimba limekuwa lina mwito na unaona kabisa darasani afanye vizuri, mlete sekondari ya Kisauke. Utajua mwenyewe anakuja, ila hakikisha mtoto wako anafanya vizuri katika masomo yake yote na aweze kufika hapa. Niko na Madam Debora. Tukuite nani? Mwanamke mwamba katika sekta ya elimu ama sekta ya ufundishaji, maana umekuja na staili ya tofauti ambayo mkuu wa shule alitoa ruksa 2019 ambayo mpaka sasa hivi inatumika, ni kama miaka 4 hivi sasa hivi. Umeweza vipi kumudu kwa miaka yote hiyo 4 kwa staili hiyo hiyo ya kuimba?
Asante. Nimeweza kumudu kwa sababu kadri siku zinavyokwenda, sisi tuna kawaida ukianza na darasa unamaliza nalo. Wakianza kidato cha kwanza mpaka wamalize kidato cha 4. Kwa hiyo namudu kwa sababu wale watoto ndio nilionao, nilioanza nao ndio nilionao mpaka sasa. Kwa hiyo ni staili yetu ya maisha.
Na ukikuona wenyewe wanakuitaje ukiachana na Madam, jina ambalo labda kuna kwa kale na vijina ambavyo watoto wanatungaga vya mwalimu?
Sio rahisi kujua muhusika, ila wewe unachoona kwamba kwa sababu tayari nimeshawafikisha, wanapata wanachokipenda, basi unaona wanafurahi, wanakuja kukuita hivyo.
Mkuu wa shule amesema kwamba alitoa tu kama idea, wanasema au tuwafundishe kwa njia ya nyimbo. Wewe sijui ulinotes pembeni, ukakausha, ukaenda nyumbani, ukatafakari, ukaja hiyo, ukaja ukamwambia. Wakati anasema kwamba au tutumie nyimbo kuwafundishia, tayari ulikuwa kwamba akilini mwako ulikuwa na hilo wazo ama wazo lilitokea pale?
Kwanza naomba niwarudishe nyuma kidogo kwamba sisi mkuu wetu Madam Kishishi anapenda kuona vitendo, kwa sababu ni mwalimu wa sayansi, sijajua kwamba akishasema mimi huwa nakichukua. Yaani chochote anachokisema nakichukua. Kwa hiyo hata alivyosema kutokana na behewa tuliokuwa tumepewa ni wanafunzi wengi. Halafu sasa tunawagrade kulingana na uelewa. Yaani unapoingia A unajua unaingia kwenye darasa la watoto wa A, unapoingia B unaingia darasa la B mpaka F. Kwa hiyo ukiingia F pale ndo unaanza kuchezesha kichwa sasa kwamba unafundisha watoto yani hivyo. Kwa hiyo sasa alivyotoa hiyo mbinu mimi niliona kwangu ni nzuri kwa sababu kwanza niliona naweza kuifanya. Halafu pia nikajipa muda. Kuna wakati mpaka alikuwa ananiambia madam, mpaka saa 12 uko hapa? Naambia nipo. Kwa hiyo nilijitoa, nikajua wale ni watoto wangu sawa na niliowazaa mimi, kwamba endapo atatoka hapa ana 0 ni sawa na aliyemaliza la 7. Kwa hivyo bora nimsaidie kwa njia hii, hata akiondoka na C ya somo langu basi itamsaidia akapata cheti, hata kama hataki kuendelea na shule lakini ataenda kufanya vitu vingine, hata ufundi hivyo.
Wazo lilipotoka ukaenda ukalifanyia kazi, ukawa unabaki hapa. Kuna wale ambao labda uliwashirikisha nyumbani, kuna waliobeza labda waliofanya. Sasa hivi wakikuona wanakwambiaje kwanza?
Tunatofautiana. Yani hiyo uamini usiamini, tunatofautiana kwamba commitment, yani wewe mwenyewe kujizatiti kwamba mimi hichi naweza, tunatofautiana na kuamini pia tunatofautiana. Kwa sababu mimi nilivyowaona watoto kwenye graduation wana dance, wanacheza, yani mdundo ukipigwa Alikiba, wa Diamond, si wa Zuchu, watu wanacheza Nandi hivyo. Akipiga kusa watoto wanaruka, ngambia ehe, hapa hapa. Kwa hiyo mimi nikajipa muda tu kwamba hawa nitawafuata huko huko. Ndipo nilipoamua kukamatia hiyo njia sasa. Nilipokamatia kwa kweli wanapenda sana.
Nyimbo gani hasa ambazo huwa unazitumia? Ni hizi ambazo zinatoka kwa msanii labda kwa muda huu unaenda nazo hizo hizo, ama ni nyimbo za muda kidogo kulingana na madarasa unayopanda?
Hapana, nikifundisha mada na kuchukua nukuu za somo, kuna wakati naweza nikataka kuchukua wimbo wa Nandi ukagoma. Ile melody ile ikagoma. Natakiwa niiache nikajaribu nyingine labda ya Kusa, inaweza kagoma.
Unachukua ya Rayvanny, unakuta labda ikakubali, basi tunaenda na ya Rayvanny. Na ifika sehemu labda umefika kwenye katikati kabisa ya nukuu zako, Rayvanny akagoma. Kwa hiyo unaenda na Rayvanny mpaka katikati, alafu ukifika pale katikati unatafuta mtu mwingine. Unakuja kumchukua labda Alikiba anakubali, unaenda naye unamaliza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji commitment.
Okay, unawezaje kutumia somo la Kiswahili kuliingiza kwenye nyimbo za wasanii? Na hapo hapo turudi nyuma, watoto huwa, wanafunzi huwa wanatumia hizi nyimbo ambazo ziko kwa wakati huu, labda mfano labda Utu ya Alikiba, inawezaje kuingia kwenye mpaka mtu akashika yani zile verse zote?
Asante. Kwanza kabisa huwa nawapa kipaumbele. Wachague wanataka tutumie wimbo gani kwenye hiyo mada. Kwa hiyo wakisema tunataka kutumia Kusa, tunataka kumtumia Alikiba, tunataka kumtumia Diamond, tunaanza. Kwa hiyo mimi naanza kupangilia zile nukuu. Ile walichokichagua, kama amemchagua Rayvanny imegoma, tunaacha. Tunarudi tena kwa msanii mwingine. Ikikubali tunaenda nayo. Lakini kuna wakati nukuu zile inaweza kukubali ile melody labda ya Alikiba, ikifika katikati inagoma kulingana na vitu vilivyoko pale kwenye notes. Kwa hiyo inabidi tutafute uwezekano wa wimbo mwingine ambao unaweza kusaidia pale ile melody. Kwa hiyo tukijaribisha melody zingine kikubali tunaenda na hiyo ndio style yetu mpaka sasa. Kwa hiyo kutoka kidato cha kwanza mpaka kidato cha tatu mpaka sasa tunatumia hizo nyimbo. Tuna nyimbo sisi mara nyingi tunasoma notes, lakini tuna nyimbo zetu ziko kichwani.
Okay, ilishawahi kutokea mwalimu mkuu wa shule ametuambia hapa kwamba kuna ufaulu ulitokea kutoka watoto 300 200 wakapata A kabisa, na kitu ambacho hakikuwahi kutokea. Na ukiangalia kutoka 300 mpaka 200, na maana tumevuka 100% kabisa, tuko 90 hapo. Hii ni 10% tu ambao wametufelisha, na huenda wao walikuwa wanataka hip hop zaidi. Ilishawahi kutokea labda mwanafunzi akaja na wazo kwamba mwalimu, labda tutumie nyimbo ya tuachane na hizi, kuna wengine wanapenda hip hop. Ishawahi kutokea labda mwanafunzi anataka nyimbo ya hip hop kwa kipindi hicho?
Aha, wapo na tuna wimbo mmoja wa kulapu. Ehe, kuna wimbo mmoja, lakini mkuu wa shule amesema hiyo ilikuwa ni ya national mwaka jana tu, mtihani wa taifa form 2 kulikuwa na hiyo ni national ambayo ilikuwa ni wamefaulu 111 kwa A, ambao ni ufaulu wa 100%. Hatukuwa na daraja D wala F. Kwa walifaulu kutoka A mpaka B. A walikuwa wengi, wakafuata B wakawa wachache, C wakapata wachache, walikuwa 45. Kwa hiyo hatukuwa na D wala F. Hiyo ilikuwa ni mtihani wa taifa. Kwa hiyo mambo ya kulapu, tuna wimbo mmoja wa kulapu, wanarapu pale basi wanafurahi, somo linakwenda.
Imewahi kutokea mwanafunzi anahama hii shule anataka kurudi kwa sababu tu ya kuimba?
Ni wiki mbili zilizopita tu mtoto analia kuhama. Alikuwa anahama anakwenda Mwanza. Kwa hiyo akawa analia na nifuata, madam, mimi nitasomaje na hama na kuacha, analia kwamba anatamani aendelee kubaki hapa tu kwa sababu ya mbinu hiyo. Alikuwa kidato cha 3A, akawa analia anahama. Kwa hiyo hivyo vitu vipo na mimi sina namna ya kuwasaidia kwa sababu inakuwa iko juu ya uwezo wangu.
Wazazi mara nyingi tukirudi miaka ya nyuma, wazazi wakiona mtu anaimba walikuwa wanafikiria tofauti, lakini mlivyokaa kwenye kikao kuwaambia wazazi aina mpya ya kufundisha, walipokeaje? Japo kuwa atakuwa ameona labda ufaulu, lakini walipokeaje kwa mara ya kwanza? Na pale mwalimu Debora akajitokeza, mimi ndo nabeba hilo jukumu, ilikuwaje?
Wazazi wa Kisauke ni waelewa. Na bahati nzuri tuna mkuu wa shule ambaye ni mwelewa na ana ile convincing power, kwamba alishaongea nao kabla, alafu alivyoita kile kikao ikawa rahisi tu, na kwa sababu tayari wakaona jinsi watoto wanavyoimba, wana flow, yani wanaimba notes kama zilivyo kwenye daftari, ikawa rahisi. Kwanza wenyewe wanacheza, wanalukaluka na vitenge wanarusha juu, wamefurahi. Kwa hiyo ilikuwa rahisi tu.
Siku moja waje kwenye Kisauke Day, waje waone ngoma zao ama nyimbo zao zinaimbiwa kwenye masomo.
Wasanii ni wengi sana ambao natamani, hasa ambao tumetunga. Naweza nikataja afu wengine nikawaacha, alafu wakahisi kama siwapendi. Tunawapenda wasanii wote na asilimia kubwa tumetumia wasanii wengi sana. Wanawake wapo, Zuchu, Nandy, tumeimba nyimbo zake, lakini pia tumeimba Kaswida tumeimba, lakini pia tumeimba nyimbo za Diamond, tumeimba nyimbo za Alikiba, tumeimba Kusa, tumeimba Harmonize, tumeimba Rayvanny, nyingi, wengi wasanii wengi. Inawezekana wengine kuna Gosbet,
Jirani yenu kunasikia
Gosbet basi tumeimba hizo nyimbo zake. Ni wasanii wengi, yawezekana wengine nisiwataje, lakini tumeimba nyimbo zao kwa pamoja tu, wao wakiona wanaweza wakasikia, waje kwa pamoja waone jinsi ambavyo pia si tu muziki, lakini pia inasaidia kuelimisha jamii na darasani pia.
ni yako kuhusiana na hiki ambacho unakifanya. Kuna wengine wanaweza wakachukulia labda anatunga hata mimi naweza bwana, we nyimbo kitu gani? Tupo tunasemaga hivyo. Lakini wito wako kwako wewe, lakini wito pia kwa wazazi wanaowaleta watoto zao. Sasa hivi itakuwa ni mtu akifaulu kwanza pale anajaza Kisauke ndo shule ya kwanza. Unaweza ukashangaa shule ziko nyingi vipi, lakini Kisauke ndo inajazwa pale haraka. Wito wako.
Wito wangu ni kwamba mwalimu anatakiwa kuwa mbunifu, ambayo nafikiri kwenye lugha za kigeni wanaita creativity, kwamba kulingana na anavyomfahamu mtoto wake anayemfundisha, yani mwanafunzi anayemfundisha darasani, basi ajitahidi kutafuta mbinu ya kusaidia kumfanya mwanafunzi aelewe kwenye swala la ufundishaji na ujifunzaji. Kwa hiyo katika swala mimi nilivyoona nitumie hii njia, mimi naiona ni nzuri, lakini bado narudi kwamba inahitaji commitment, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukawaanzishia watoto afu ukawatelekeza, ukashindwa kuendelea. Kwa hiyo ninachoomba kwamba tuitumie, inaleta matokeo chanya na sio utani, ni kweli kabisa inaleta matokeo chanya. Kwanza unakuwa utumii nguvu sana ukishaanza kufundisha tu, lakini unapoanza kuimba, unapokuja kufanya marudio hutumii nguvu kwa sababu tayari wanaimba. Na mimi nishawaambia watoto, unapofua nguo imba wimbo, unapopika jikoni imba wimbo, kwa sababu tayari yale ni notes zile. Unapoosha vyombo imba wimbo, unapoongoza shule imba wimbo.
Asante madam.
Asante sana. Hawa ni kidato cha 3A. Hawa ni wahusika wakuu katika utunzi wa melodi za wasanii. Naweza kusema mwitikio wao ni chanya, kushirikiana na mwalimu wao katika kuandaa nukuu za somo na kuzibadilisha kuwa nyimbo. Na kufanya hivi tumefanikiwa kwa 100% kwamba darasa zima linapata A, yawezekana mmoja tu akapata B. Kwa hiyo hili darasa najivunia kwa kiasi kikubwa kwa sababu mwitikio wao ni chanya katika ufaulu wa somo langu la Kiswahili. Naona tuwasikilize kidogo, wamechagua wimbo wa Rayvanny. Sijui wanasema nini, hata mimi sijui. Karibuni.
Insha za hoja hizi ni insha zenye kuleta mawazo ya aina fulani na kupinga mengine kwa uthibitisho ulio dhahiri katika insha za hoja. Mtunzi hana budi kuonyesha udhaifu wa mawazo unaopinga muundo wa insha. Insha za hoja inaanza kichwa, utangulizi, kiini cha insha, mwisho. Mengine ya kuzingatia: kituo kikubwa, mkato, alama ya mshangao na lugha sanifu kwa ujumla. Na kupenda Kiswahili, na kupenda Kiswahili, na kupenda Kiswahili, na kupenda. Barua rasmi ni barua zinazohusu mambo ya kiofisi kama vile kutoa taarifa, kuomba kazi na kutoa mialiko ya sherehe fulani fulani. Mambo ya kuzingatia katika uandishi wa barua: anwani ya mwandishi, tarehe, kumbukumbu namba, anwani ya mlengwa, mwanzo, kichwa, utangulizi, kiini cha Majina naitwa Johnson Steven Mnandi, nasoma Kisauke Sekondari Form 3A. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru ndugu zetu mliotutembelea leo. Tunasema asante kwa vyote mpaka Mungu amewalinda amefika hapa. Na pia naomba mkatuwezeshe kwa watu wengine waliokuwepo huko mbali ambao hawawezi kutufikia, mkatutangaze kwamba Kisauke ni shule ambayo inafundisha vizuri na matokeo yake ni mazuri. Na pia na kama mna ndugu zenu mna labda mnataka kuwaleta Kisauke, nafasi zipo, hamjachelewa, na tuko pamoja nao, tutakuja kuwafundisha. Hamna linaloshindikana chini ya jua. Asante. Naam, pongezi. Mwalimu wetu kwa kweli anatusaidia na tunamshukuru Mungu. Anatumia muda wake mwingi kuja kutuelekeza darasani. Sometimes hadi tunabaki naye mpaka jioni ili mradi tuweze kufanya vizuri katika masomo. Tunapenda kumshukuru mwalimu wetu na anaitwa Deborah David Nyanja. Anafundisha Kiswahili Form 3A. Na tunamwombea Mungu aendelee kumpa pumzi, tuendelee kuwa naye mpaka tutakapomaliza Form 4 na wadogo zetu ambao watakuja mwakani waweze kufaidi kama sisi tulivyofaidi.
103.3 CFM.